Usiku wa kuamkia leo, mwanadada Zuchu kutoka WCB Wasafi ameachia rasmi albamu yake ambayo ina ngoma 13. Sasa asubuhi ya hii leo kimsingi Zuchu yuko Wasafi FM ambapo ameenda kuitambulisha albamu yake, na moja kati ya swali ambalo ameulizwa ni kuhusiana na jina la albamu yake ambayo inaitwa Peace and Money, yaani amani pamoja na pesa. Sasa Zuchu anasema mwaka jana alikuwa anaandika baadhi ya vitu vyake vya muhimu, vitu ambavyo atavipa vipaumbele. Aliandika amani kwa sababu ndani ya amani kuna vitu vingi sana. Sasa wakati anafikiria pia yeye ni mtu ambaye anatamani kuja kuwa tajiri sana. Sasa katika ile diary baada ya kuandika mambo mengi yeye akachagua amani na pesa. Huko ndiko jina lake lilitoka. Amani ni kwamba anapenda kuipa amani kipaumbele, lakini yeye ni binti ambaye anatamani sana kuja kuwa tajiri. Sasa album hii hapa mimi nimepata nafasi ya kusikiliza track moja kwa track nyingine, yani track namba 1 mpaka track namba 13. So nitaenda kukusimulia kwa vile ambavyo mimi nimeielewa hii album ambayo ina ubunifu kama ambavyo unamfahamu Zuchu, album ambayo ina radha tofauti tofauti. Ngoma ya kwanza inaitwa Till I Die, yani ni ngoma fulani hivi ya mapenzi ambayo amemshirikisha Spyro. Mle ndani kuna mapenzi ambayo yanazungumzwa kwamba nitampenda mtu mpaka nafanya nini, mpaka kufa. So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kufikisha ujumbe katika ngoma yake ya kwanza, na ngoma hiyo pia ametumia lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. So na ni miongoni mwa swali ambalo aliulizwa siku ya hii leo kwamba hii album anatamani iwe na soko wapi, ambapo anasema iwe na soko Afrika. So Till I Die ni moja kati ya nyimbo ambayo Zuchu ndo ameanza kuimba humo ndani. Anamuomba mpenzi wake ampende vizuri kabisa kwa namna ya kipekee. Sasa hiyo ni nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya pili inaitwa Lollipop. Lollipop ukienda kuifuatilia ni pipi fulani hivi, pipi ambazo ina duara hivi refu, alafu ina rangi nyingi, alafu huku chini ina kama kishikio kama cha pipi tu za kawaida. Sasa kuna kitu kinazungumziwa hapo, ni kitu fulani hivi kitamu ambacho Zuchu amewahi kukipewa, so hajawahi kusahau ladha yake. Akipewa anaropoka maneno kedekede. So hicho kitu kina utamu kama lollipop, na hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo amemshirikisha Yemi Alade all the way from Nigeria. So hiyo ndo nyimbo ya pili ambayo kinachozungumzwa humo ni lollipop, ile pipi ambayo ni tamu, yani ukila utamu wake hauelezeki. Ndio kitu ambacho Zuchu amekiimba humo ndani, amepewa hicho kitu so hawezi kukisahau. Track namba 3 inaitwa Mwizi. Ni track fulani hivi ambayo inaanza kwa mziki wa taratibu sana, then ni kama kuna mtu ameiba moyo wa mwanadada Zuchu. Na kama unakumbuka Zuchu sasa hivi ana date na Diamond Platnumz. So vile ambavyo hii nyimbo imeimbwa kwa hisia, ndo vile ambavyo watu wametoa comment wakishirikisha na penzi ambalo Zuchu. So Zuchu anazungumza kuhusiana na mtu ambaye ameiba moyo wake. Hiyo hapo ameimba kabisa kwa radha ya kiutaratibu kabisa na kiupole. Anamuuliza do you know when you call me queen, vile ambavyo ninajisikia. Anamwambia huyo mwizi ambaye ameiba moyo wake, unajua ukiwa unaniita mimi malkia, ukiwa unanifanyia mambo ya mahaba, vile ambavyo mimi najisikia, ndivyo ambavyo anamuona kama mwizi, mtu ambaye ameiba huo moyo. Track namba 4 ni Antena. Antena tayari jamani Zuchu alishaitoa humu ndani, though ni nyimbo ambayo pia ilipata maoni mengi sana kufuatia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa ikishirikishwa na ushetani. Sasa ndo hivyo. Ngoma namba 5 inaitwa Makonzi. Ni ngoma fulani hivi ambayo imeanza na beat la kuchangamka kama la mapiano hivi. Sasa Zuchu mle ndani anaongea na mdada ambaye anajifananisha na yeye, ni kama wanagombania penzi hivi. So Zuchu anamwambia hivi, huyo mtu ambaye mlimwambia kwamba ataniacha, Mmechekesha sana, wao hawawezi kuachana. Hizo ni ndoto za Alinacha kuota wao kama watafanya nini, wataachana. Alafu kuna kauli anasema hivi, hata umpe nini, anasema huning'oi, unajisumbua mwaya, huyo bila mimi atoboi, nimemshika pabaya. Anaendelea pia Zuchu anasema kwamba wechezewa ukimaliza kwenda, wao hawaachani kisa ujinga. Hizo ni baadhi ya tungo nzuri ambazo zimewekwa kwenye huo wimbo na mwanadada Zuchu, yani maneno fulani hivi ambayo anamvimbia mwanamke mwingine, mwanamke ambaye anaonekana kumtamani. So ngoma inaitwa Makonzi. Anasema kwamba nikikukamata na huyo mwanaume wangu nitakutikisa patachimbika na nitakutia makwenzi. So anamtishia mtu kwamba nikikukamata na mwanaume wangu hakikisha kwamba umejipanga, la sivyo nitakutia makwenzi. So track namba 6 inaitwa Lullaby, amemshirikisha Majeeed. Ukisikiliza ni ngoma fulani hivi ambayo inaenda kwa utaratibu, ngoma nzuri sana, ngoma ambayo ukiliangalia hilo neno lullaby ni nyimbo ambazo zinatumika kumbembeleza mtoto wakati analala. So hii ni ngoma pia ya mapenzi ambayo Zuchu anamwimbia mpenzi wake, zile nyimbo za kitoto, nyimbo ambazo anatamani mpenzi wake alale. So lullaby ndicho kiitikio ambacho kimeimbwa humo ndani. Ni ngoma fulani hivi ya kitaratibu na ni ngoma pia ambayo imechanganywa lugha, wameimba kwa Kiswahili pamoja na Kiingereza, lakini Kiingereza ndio kimetawala. Na nimekuambia asubuhi ya hii leo Zuchu yuko Wasafi FM anaitambulisha hii album, na miongoni mwa swali ambalo ameulizwa ni kwamba alitarget soko gani wakati anatoa hii album, na yeye anasema kwamba ametarget Africa. So nikiangalia hizi nyimbo ambazo zina lugha ya Kiingereza naelewa kile kitu ambacho Zuchu anakimaanisha. Track namba 7 inaitwa I Don't Care, yani sijali. Zuchu ukimsikiliza humo ndani wakati hii ngoma inaanza na beat fulani bila kuchangamka sana sana sana. Zuchu anajigamba mle ndani kwamba mimi sijali, nyie fanyeni mambo yenu yote, lakini mimi najali pesa tu na Mungu kwanza. Na anasema maneno yenu sio msumari kusema kwamba yatanitoboa. So hayo ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye hiyo nyimbo ambayo inaitwa I Don't Care, yani mimi sijali kabisa, nyie fanyeni mambo yote ya kunikomoa, mimi bado niko mjini na nina survive. Hiyo ni ngoma namba 7, ngoma ambayo imechangamka fulani hivi. So tukienda kwenye track namba 8 inaitwa Sheri, ngoma ambayo amemshirikisha Lavalava. Ni ngoma ambayo ina ubunifu mkubwa sana mle ndani kwa sababu haijaimbwa kawaida, imeimbwa fulani hivi kama ina midondoko ya watu kutoka Kongo. Ndivyo ambavyo tena wanapokezana mle ndani. Sheri ya Lavalava mle ndani ni ngoma ambayo imewekwa na ubunifu mkubwa sana. Yani hawa wawili wametengeneza bondi nzuri ambayo inafanya hii nyimbo ionekane kuwa na ubunifu mkubwa sana kwa upande wangu mimi. Lakini pia hiyo ni nyimbo ya mapenzi. So tukiangalia hii album ukiitazama mwanzo hadi mwisho ni kama nyimbo ambazo zimetawala humu ni za mapenzi. Sasa tumeishia track namba 8. Track namba 9 inaitwa Tinini. Ni track ambayo Zuchu ameshirikisha H Art The Band kutoka nchini Kenya. Hawa watu ambapo umndani kuna utofauti fulani hivi, mapenzi yanazungumza pia umndani, lakini hawa watu watatu, hiyo ni bendi kutoka nchini Kenya, wameimba vizuri mle ndani. Kuna hip hop fulani hivi kama ya mtu anaongea, so imeendana vizuri na beat ambalo limepigwa humo ndani. Ni moja kati ya ngoma ambayo pia imewekewa na ubunifu mkubwa sana. Ngoma namba 10 inaitwa Mama. Ukiisikiliza imeanza na biti fulani hivi la kuchangamka sana. Zuchu anamsifia nani? Anamsifia mama yake, na anasema kwamba rafiki yangu kwenye shida na raha, rafiki yangu kwenye kila kitu, yupo naye kila mahali na hajawahi kumkataa, na huyo si rafiki mwingine bali ni mama. Kwa Zuchu ameimba kwa wamama wote na sana sana akimdedicate mama yake Akizungumza vizuri kabisa kwa unyenyekevu na akiwasihi watu mle ndani kuwapa heshima kina mama wanayostahili. Hiyo ni track namba 10. Lakini track namba 11 inaitwa Nimechoka. Ni track ambayo inaonekana mtu fulani hivi amechoshwa na tabia ya mtu kwenye mapenzi. Huyo mtu amefanya mambo mengi sana ambayo imefikia hatua hawezi kufanya nini, hawezi kuvumilia. Na hii ngoma tulisikia kionjo, ni nyimbo ambayo kama Zuchu analalamika sana kuhusiana na huyo mtu ambaye amemchosha sana. Na ukiangalia mpaka sasa hivi ina views 26,999. Nimechoka ni track namba 11. Track namba 12 nafikiri ilikuwa imeshaachiwa, Wale Wale, ambayo mle ndani amemshirikisha Diamond Platnumz. Wale watu ambao mlitegemea kwamba hawatofika mbali, sasa hivi ndo watu ambao wanatamba hapa mjini. Hiyo ni track namba 12. Track namba 13, hii ni singeli hii ambapo humu ndani yupo D-Voice, na ni ngoma fulani hivi ambayo imechangamka na ina beat fulani hivi, na si imagine kuiona hiyo video yake, kuona vile ambavyo watu watakuwa wanacheza mle ndani. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo ina midondoko fulani hivi kama ambavyo nimesema ni singeli. Ngoma inaitwa Hujanizidi. Yaani Zuchu anamwambia mwanamke mwingine kwamba hujanizidi mimi, yani mara 10 ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na hela. Sasa wewe umekosa vitu vyote. Track inaitwa Hujanizidi, na nimekwambia pia kwamba sasa hivi Zuchu yuko Wasafi FM na anafanya interview, na kuna mambo mengi sana ambayo wamezungumza kufuatia kipindi hicho, na anasema kwamba waandaaji wa albamu hiyo ni waandaaji sita, yani producers ambao wameipika hiyo album ni producers sita, lakini walioandaa ngoma nyingi ni Pablo ambaye ana nyimbo 4 na Riza ambaye amefanya mixing na mastering ya nyimbo zote kwenye hiyo album ya Peace and Money. Sasa kitu kingine ambacho Zuchu amekizungumza Wasafi FM asubuhi ya hii leo, anasema kwamba kumshindanisha yeye na Lady Jaydee ni kuitukana tasnia. Kama utakumbuka hapo katikati kulikuwa kuna comparison nyingi sana, watu walikuwa wakimfananisha Zuchu pamoja na Lady Jaydee, ambapo mjadala ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa siku ya hii leo Zuchu ameamua tu avunje ukimya baada ya kuulizwa na kusema kwamba kumshindanisha yeye na Lady Jaydee ni kuitukana tasnia. Na siku ya kesho tarehe 21 ndo album party listening hiyo hapo, ambayo naona ukifuatilia peji za Wasafi pamoja na Zuchu, watu wanaendelea kualikwa, ambapo nimeona kuna Rayvanny, kuna Jux, kuna Yammy, kuna Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine. Vipi, ni ngoma gani ambayo umefurahia sana katika albamu ya Peace and Money ya Zuchu ambayo sasa hivi ndo habari ya mjini? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.